Hi, my name is Bahati Zena na leo tuko na kipindi kinajulikana kama Around the Table. We are going to use Swahili language. Leo niko na mgeni kutoka Mombasa Cement Company. Atajisema majina, tutazungumza, tutakuwa na kikao kidogo tu ili tuweze kujua zaidi ya kampuni ya cement na ni yepi yanayofanyika katika hii kampuni. Asanteni sana, jumuikeni nasi hadi mwisho wa tamati ama tamati ya kipindi hiki. Karibuni.
Jina langu naitwa Zahir Azim, ni mkaaji wa Mombasa, nimezaliwa Mombasa, maisha yangu ni ya Mombasa. Nimeanza kufanya kazi kwa hii Mombasa Cement Charitable Office kwa muda ya zaidi ya miaka 4. Naendelea na changamoto zetu hapa na pale.
Umesema unaitwa Zairi. Zairi, je, ungetueleza majina kamili ya mwenye ambao ameanzisha hiyo kampuni inajulikana kama Mombasa Cement?
Mwanzilishi wa hii Mombasa Cement ni wakati wa babake. Baada ya babake kufariki, alafu yuko na ndugu yake pia alifariki, alafu yeye ndo akachukua, ambaye sasa tuko naye ni Mr. Hasmukh Patel.
Kwa hivyo Patel si yeye alianzisha, ni babake mzazi alianzisha hii kampuni, eh?
Yeah, alianza na babake, alafu ndugu yake na sasa yeye yuko.
Sasa Patel yuko peke yake ama ndugu zake bado wako hai?
Brother moja alifariki.
So tungependa kujua zaidi kuhusu huyu Mr. Patel, maanake tumekuwa tukisikia sifa ya kwamba huyu mzee amekuwa na ile roho ya ukarimu, anasaidia kila mtu. Je, unaweza tupatia maisha mafupi tu kumhusu Patel?
Mimi kwa hivi sasa niko na muda pengine zaidi ya miaka 4, na vile ninavyomjua hii charity alianza kitambo, na kama vile mnaona Kibarani, hata jina naona ilibadilishwa. Sasa alianza vile vile, ilikuwa ukiingia Mombasa mwanzo unapata ile harufu ya uchafu, ndo unajua kuwa umeingia Mombasa. Lakini yeye akachukua ile responsible, akasafisha ile mazingira, akatengeza kila kitu, ameweka bembea, ameweka wanyama, ameweka chakula, yani watu wanaenda kula pale breakfast na lunch.
Oh. Kumaanisha pale wakienda kula wanalipa ama ni bure?
Pale ni free of charge. Unaenda asubuhi, unakula, unamaliza, lunch nao pia unarudi, unakula, unamaliza, unaenda. Hakuna mtu anakulipisha kitu.
Na je, wale ambao wanaenda kula pale kuna qualifications ama ni mtu yoyote yule ambao akihisi njaa yoingia tu basi na yuala?
Ni mtu yoyote akisikia njaa yeye ana ruhusa ya kwenda kula pale. Hakuna vigezo yoyote. Kama wewe ni nani, wala ni kabila gani, wala ni dini gani. Kwenye hii charitable office hakuna kitu kama hiyo. Yeye amechukulia watu wote ni wamoja.
Oh. Je, mzee Patel ana mke na watoto?
Yes, yeye anao mke na watoto, lakini sasa yeye ndo ameshikilia hii mambo ya charity, ndo yeye, lakini watoto na wao wako kwa kampuni yenyewe Mombasa Cement.
Sasa ningependa kujua zaidi ya mzee Patel, ni cement peke yake ako nayo ama ako na biashara zingine?
Yeye yuko na cement, yuko na mabati pia, mambo ya ujenzi ujenzi, items nyingi yeye anajishughulisha nazo. Kenya yuko nayo hii, alafu yuko na Nairobi, ndani ya Kenya, yani Nairobi pia yuko na kampuni zake, na nje kuna Tororo Cement pia yeye anajihusisha.
Mr. Zairi, umetuambia hapa ambapo unafanya kazi ni charitable office, hapo ndo umewekezwa, yani tuseme ndio branch ambao umepewa kazi ufanye hapa. Tungependa kujua ni usaidizi ama ni msaada gani mnapeana hapa?
Hapa charity office ni misaada ya kulipa bili za hospital, kuna walemavu tunawasaidia, kuna issue na mambo ya wale ambao hawajiwezi kabisa, mambo ya kulipa nyumba, hawana mahali ya kuishi. Kuna wakati muda wa shule kulipa karo za shule inaenda na msimu, lakini hospitali huwa ni muda wowote tunafanya. Mambo na walemavu ni muda wowote tunafanya. Mambo ya ile kulipa rent nyumba kama mtu hajiwezi ni wakati wowote, isipokuwa mambo na shule ndo tunaenda na msimu. Shule zikifungwa, zikifunguliwa, tunaitisha documents, Tunawalipia direct, hakuna mtu tunampatia pesa mkononi.
Oh, hilo ni jambo zuri sana. Na je, katika kulipa school fees mnawalipia kivipi? Maanake kuna wakati nimekuja pale nikapata watu ni wengi, na vile vile pia niliona utaratibu ulikuwa mzuri sana, manake hamwachi watu wakae pale, mnawasaidia kwa haraka haraka, na hapo ndio nilipata kujua kweli watu wanaofanya kazi hapa wana roho safi. Kwa hivyo ningependa kujua mnasaidia kivipi? Ni kila mwezi ama kila siku wale ambao tunaona wakija pale wanarudia, ama mwasaidia kivipi?
Mambo na shule tunasaidia kila term. Ile term ikianza na sisi ndo tunafungua, tunawaelezea tunahitaji document kadhaa mutuletee. Kwa mfano kama skuli tunaitisha report form na fee structure. Kwa report form tunapata majina yake na admission number yake. Kwa ile fee structure tunapata details za bank, manake sisi tunaenda bank tunalipa, alafu tunampigia simu aje achukue receipt yake.
Je, wale wako mbali, maanake nimeona ni Mombasa, wale wako mbali kama Nairobi, Kisumu, Nakuru, mtu anataka usaidizi, watu kama wale mnawasaidiaje?
Sasa kama yuko na mtu hapa Mombasa, anamtumia tu picha, anaenda kwa cyber, ana print ile karatasi, anatuletea sisi. Hatuchagui wewe unatoka wapi, maadamu hapa ndani ya Kenya account ni ya hapa hapa Kenya, inalipika pengine na KCB, Cooperative, yani benki yoyote ambayo iko hapa Kenya tunaipata sisi, si tunachukua document zako.
Je, ni challenges gani ambao mnapata katika hii kazi ambao mlijitolea kuifanya?
Challenges mara nyingi huwa ni yule ambaye unamsaidia. Kuna wakati unapata mzazi, yani wakati wa ile zamani ilikuwa masomo hawachukulii serious. Sasa kumwelezea kitu inabidi sasa umwelezee kwa utaratibu mpaka atakapoelewa. Lakini akija mwanafunzi mwenyewe huwa tunamweleza na yeye anaelewa vizuri, anafuata maagizo, analeta document zake. Lakini ukienda kwa upande wa walemavu sasa, kuna wale hawasikii, hawazungumzi. Sasa hapo pia nao unapata challenge. Ukipata yule ambaye anaweza kukuandikia, unampatia karatasi, anakuandikia, unaelewa anasema nini. Na wingi ambao wanakuja hapa naweza sema tunaelewana nao, manake ni kama wameenda mahali kujifunza kuzungumza nini, tunaenda nao vizuri.
Mr. Zairi, niko na swali. Je, wakati mnasaidia hawa watu wenye wanakuja hapa kukula chakula, pengine maanake kuna wakati tulikuwa tunasikia complaints ati kuna vijana wanakuja hapa wanapewa chakula wanashiba, hata ndio wanapata nguvu zaidi ya kwenda sijui kufanya ulaghai kule kwa street. Je, mnalichukuliaje jambo kama hili?
Hili jambo mwenyewe alipoliliona si la kitambo sana, pengine ni kama wiki hivi, walipokuwa wakisaidiwa wale vijana, ni watu wa tunawaita chokora. Sasa walipopata ile msaada, walipomaliza, wale ni vijana wa mtaa, hata si wa mtaa, ni yani wamekuja ni wao wanaitwa machokora.
Wale vijana wa mtaa.
Sasa baada ya kupata msaada, wakitoka hapo wakaanza uhalifu na kuna kamera ziliwapata. Sasa mwenyewe alipoona hivyo alisikia uchungu, maanake yeye anasaidia wale, lakini sasa watu wana complain, wanasema kwa nini yeye anawasaidia hawa alafu hawa hawa wanakuja kupora wananchi. Sasa kwa sahihi imefungwa hiyo mahali hapa tuko, ofisi yetu ndo ilikuwa tunapeana chakula, lakini sasa tumefunga, chakula iliyobaki ni Kibarani peke yake, ambao ukiingia mji wa Mombasa ikiwa unatoka Voi, unatoka Nairobi, umekuja na ndege, umekuja na gari, lazima utapitia hiyo njia na utaona hapo ndo mahali watu wanapewa chakula.
Oh, hilo ni jambo nzuri sana. Mr. Zairi, pengine pia nikuulize, mko na opportunities katika hizi kampuni zenu? Je, do you offer jobs kwa wale ambao hawana kazi ama huwa ni chakula tu na school fees na nini? Je, mtu akitaka kazi mnamsaidia vipi?
Mambo na kazi sasa ni kampuni yenyewe, mtu anaenda kufuata maagizo huko kwa Mombasa Cement. Manake mimi upande wangu ni charity office peke yake. Mambo ya kampuni ile ni mamlaka mengine. Mtu akitaka kazi anaenda mwenyewe kutafuta kazi huko, na iko opportunity pia anasaidia watu kusafirisha kwenda nje, nchi za Uarabuni.
Ameweka pia ofisi ya hiyo kazi, watu wanaenda hapo, wanaelezewa zile vibali vinatakana, kama ni passport, kama ni visa, document yote ambayo inaitishwa unapeleka hapo. Na kuna time pia wengine hawana passport, wanataka kwenda, lakini shida sasa ni pesa ya kutengeza passport, na yeye pia anajitolea, anasema sawa, kama yuko tayari tunamtengezea passport, anaenda anatafutiliwa kazi, anaenda kufanya kazi.
Kwa hivyo ni Uarabuni peke yake mnatafutia watu kazi katika nchi za kigeni ama pia kwingineko?
Mpaka sasa ni Uarabuni peke yake.
Okay.
Naam.
Okay, ni nafurahia kusikia kutoka kwako Zaire, lakini sasa najua kuna mtu pale anakuangalia, anataka kukuuliza swali pengine kupitia kwa television, pengine unaweza ongea na ule mtu ame lose maybe matumaini, unaweza zungumza naye kupitia kwa ile kamera, uangalie direct, umweleze, umwambie something yenye itamjenga na yenye itampatia at least opportunity.
Sasa sisi ikiwa una matatizo yoyote, yani sisi tuko tayari uje na vibali vako tuone tutakusaidia vipi. Hiyo ndo, yani lazima tukupe morali sisi tukusaidie. Kitu muhimu ni vibali vako, ndo vinasema kila kitu. Lakini ukija mdomo mtupu ukisema mimi nina shida hii ya hospitali, tukikuuliza makaratasi iko wapi, hauna karatasi. Sasa utatulaumu sisi bure, lakini kusema ukweli ni we mwenyewe ndo yatakaniwa ujilaumu. Sisi ukija na document yoyote, sisi tunaangalia njia ya kukusaidia. Ikiwa tunao uwezo tunakuambia sisi tunakusaidia. Ikiwa hatuwezi tunakuelezea kuwa sisi hatuwezi. Hakuna mambo ya panya route wala nini, hakuna shortcut kabisa.
Wala shortcut.
Wewe ukija, sisi tunakuambia hapo hapo inawezekana, sisi tutakufanyia. Kama haiwezekani, tunakueleza kwa uzuri, bwana, hii haiwezekani, iko nje ya mikono yetu.
Alright, Mr. Zaire, asante sana. Lakini sasa mimi niko na jambo la mwisho kabisa, ningependa kujua mumekuwa mkitumia pesa nyingi sana, maanake wale watu tunaona hata kama ni hiyo 1,000 moja tumeona mmeandika pale, hao watu ni wengi, hizo pesa ni nyingi sana wakija watu wengi, sababu ukipatia watu tuseme watu 100 1,000, that's a lot of money per day. Je, at the end of the month mnaona kama mnakuwa mmetumia pesa ngapi na huwa mnazipata kivipi kucompensate that nini hiyo deficit yenye mumeenda ama hiyo loss, maanake it is loss from the company.
Sasa hiyo pesa ni yeye mwenyewe ndo anajua changamoto zake, lakini sisi ikiwa skuli zimeanza tunalipia watu zaidi ya 10,000 tu, wote wanakuja. Zamani ilikuwa watu ni kidogo, wanapata 2,000, 3,000, lakini sasa hii watu ni vile wako wingi, maisha ni magumu. Sasa inabidi tuweke kiwango cha 1,000, lakini wako wale watu ambao ukiangalia hali zao, yani hana mahali atapata. Sasa huyo tunajaribu, maanake skuli za serikali huwa ni rahisi na wingi wanaenda skuli za serikali. Sasa tunafanya bidii, tunamlipia kama ni nusu ama zaidi ya nusu, pengine hata mwingine tunaweza mlipia full. Maanake unaweza lipa pengine 8,000, hiyo ni ya mwaka mzima, lakini ukienda private huwa ni ngumu kumlipia nyingi nyingi. Sasa tukaweka kiwango cha 1,000, tunaangalia hali ya mtu, hana mahali, tunamwongezea. Alafu sasa kuna na walemavu. Sasa walemavu huwa kila mwaka tunawapatia 6,000 6,000, wanakuja kwa mwaka mara mbili, tunawatengezea kadi zao, na hatumtambui mlemavu mpaka serikali mwanzo imtambue. Manake kuna ID huwa anapewa, na kila kukikaa ile system inazidi kuwa nzuri kwa serikali. Manake walianza na ID card ambayo ikawa inatengezwa feki. Sasa wewe unaona iko sawa, lakini ukiipeleka ofisini kule wanakuambia hii haionekani kwa system yetu. Baada ya hapo wakatengeza ID ya pili ambayo iko na barcode. Unaweza chukua simu yako pia, unaweza piga kamera ukaangalia ile code, inakuletea majina ya mlemavu. Ndo sasa unamtengezea kadi ya upande wetu sasa, ambao kadi yetu tunaiita JRAM.
Tunaiandika jina lake, tunaandika ID yake ya ulemavu, si ID ya Kenya, ya walemavu pia wako na ID namba zao. Tunamwandikia, tunampatia pesa ya miezi 6, anakaa. Baada ya mwezi wa 6, mwezi wa 7 wanarudi tena na ile kadi, tunawapatia pesa tena nyingine ya miezi 6. Alafu wao wenyewe wako zaidi ya, mpaka sasa washafika zaidi ya 5,000, maanake kuna wengine ni walemavu wao washafika zaidi ya 5,000, na bado kuna wengine hawajapata ile new system ambayo inatoka kwa eCitizen.
Walemavu sasa.
Wana upload kwa account yao, kuna document inatoka inaandika jina lake. Sasa wanakuja na hiyo document, tunawapatia kadi zao.
So hata wakizidi bado wakija waongezeke,
Hata wakizidi, madamu yeye hajapata ile pesa, na tuko na record zetu. Kwa hivyo kama hajapata ile pesa, tunamtengezea kadi yake, anachukua pesa. Hata baada ya akija baada ya miezi 3, akija baada ya miezi 4, maadamu yeye hajapata ile pesa kwa mwaka, lazima tumpatie ile pesa kivyovyote. Wakati wowote akija na hiyo kibali, si tunampatia pesa yake. Halafu sasa ukija na upande wa hospitali, ni kila siku wanakuja, na mara nyingi sisi tunaangalia upande wa hospitali za serikali, yani tunapenda ile tuwalipie watu wa hospitali za serikali, kwa sababu nao serikali pia ipate pesa. Sasa mara nyingi tunapata bili za Coast General, tunachukua bili zake. Kuna bili za upande wa Port Reitz, pia kuna Malindi zinakuja pia, Kilifi pia zinakuja, ukivuka feri huku pia ziko hospitali za serikali. Sasa wanakuja na zile bili, tunawalipia, wanachukua risiti zao. Hata ikiwa mtu ameaga dunia pia, kama upande wa kuaga dunia tunamlipia kwa haraka, alafu baada ya kumlipia ile bili pia tunampatia, kama ni tunailipa ile full bili ya mochari, tunailipa full.
wanalipa yote in full.
Upande wa kitanda kule tunaangalia pengine tunaigawanya, lakini kama mtu hawezi kabisa tunajaribu tummalizie yote. Na huku upande wa maiti inategemea sasa ni dini gani. Upande wa Wakristo huwa lazima wapate sanduku. Sasa sisi tukishawalipia inaitwa jeneza. Tukishamlipia ile bili yake ya mochari, tunamkabidhi pia pesa ya jeneza. Tunamwambia chukua hii, nenda ufanyie kazi ya hiyo jeneza. Alafu Waislamu huwa hakuna. Muislamu huwa mara nyingi hupati kuwa amelazwa mochari. Kwa hivyo tunahakikisha tuseme amefariki, tunajaribu pale pale aende akatolewe hospitali, aende akazikwe. Maanake Waislamu hawapendi mochari. Naam.
Na mnanuia kuweka ofisi zenu ama branches Nairobi ama ni Mombasa tu?
Kwa sahii mpaka sasa mwenyewe Mr. Hasu Patel mpaka sasa yeye ni hapa Mombasa. Naam.
Okay, sasa mimi nimefika tamati ya maswali yangu, lakini kama wewe ambao ni beneficiary wa Mr. Patel, si amekupa kazi na hamuna relationship yoyote?
Naam. Hatuna relationship.
Kama angekuwa hapa saa hizi angekalia hiki kiti ambacho Zena amekalia, wewe ungemwambiaje Mr. Patel?
Mimi ningemshukuru sana.
Okay.
Manake mimi amenitoa mbali, na amenipa nafasi ya kazi na nimeifurahia ile kazi, na tuko tangu hiyo miaka zaidi ya miaka 4. Tunaingia asubuhi mpaka jioni, tunasikiza, na ikitokea emergency baada ya ofisi, mwenyewe akisikia kuna emergency anapigia watu simu wale wahusika, anawaambia nendeni fanyeni hivi, unafuata direction zake, ukimaliza unamwelezea na yeye anakupa solution hapo hapo. Naam.
Asante sana Mr. Zaire. Thank you guys for watching. This is Around the Table. The program is Around the Table. See you on the next episode. Thank you for watching.
Zenawood TV, runinga uipendayo.